Leo usiku kwenye Moyo.
Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye tayari umejiunga nasi na bado hauja subscribe channel yetu hapo, unaweza kubonyeza alama nyekundu hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na tamthilia yetu ya Moyo. Sasa kama jinsi ambavyo tuliishia jana, basi ndipo tunaposonga leo kujua ni kitu gani ambacho kinakuja. Bwana kwenye Moyo leo, bwana Po anataka kujua je, Ashura anahusika vipi na kipigo cha Amanda, kwa sababu tunafahamu kwamba jana Amanda aliweza kushushiwa kipigo kikubwa sana na magaidi ambao hatufahamu walikuwa wametumwa na nani. Sasa leo bwana Po anataka fahamu kwamba je, Ashura anahusika vipi na kipigo cha Amanda, kwa sababu kipindi Amanda anavamiwa nyumbani tunafahamu Mtima ndiye aliweza kuwa anaongea naye. Sasa mambo yamebadilika kidogo kwa sababu anataka ajue Po imekuwaje kuhusu Ashura kuhusika na hili jambo ambalo limepelekea Amanda kupelekwa hospitali kwa kipigo kikali ambacho amekipata. Jambo la pili ni kwamba Mtima akaenda kumshtaki Janet. Je, itakuwaje kwamba yeye ndio aliyefanya mchakato wa kuandaa magaidi kwenda kumpiga Amanda ama imekuwa vipi? Na tunafahamu kwamba Mtima anampenda sana Amanda na tayari Amanda ana mimba ya Mtima. Haya. Manyama anataka mzigo ili akamilishe mambo yake, lakini pia anataka na afanye mchakato wa kujua kwamba huo mzigo ulipo, maana taarifa zinasema kwamba baada ya mzigo kwenda polisi inaonekana mzigo ule sio wenyewe. Sasa sijajua imekuwaje. Sasa Manyama anataka mzigo wake ama pesa kwa Mtima, maana naona wapo kitandani hapa na Mtima anashtuka na muona Manyama yuko pale. Sasa je, atapewa nini kati ya mzigo ama pesa? Na anapewa siku 3 aweze kutekeleza kile ambacho ameagizwa na Manyama. Lakini pia tunamwona Mama Amanda anataka kujua kilichomleta Gabi hospitalini kitu gani, kwa sababu Mama Amanda anashaka na Gabi kwamba yeye ndio aliyesababisha ama aliyetafuta magaidi kuweza kumpiga Amanda na kuweza kumpelekea aweze kupeleka hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba Mama Amanda akasema, Gabi, umekuja kufanya nini hapa? Ndipo Gabi akasema, tafadhali mama, naomba niongee na Amanda. Akapewa nafasi ya kuongea na Amanda. Sasa ni kitu gani ambacho anakizungumzia hapo? Lazima tukijue. Lakini pia moyo bwana, moyo unauma sana. Sasa leo tutafahamu kwa undani kuhusiana na mambo ambayo nimeyataja hapo, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ukitaka kufahamu mengi zaidi, basi subscribe hapo chini kama bado palipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa kwenye chaneli yetu. Majibu ya maswali yote ambayo tumejiuliza hapo utayapata Azam TV kwenye kisimbuzi chako cha sinema zetu channel namba 103. Mimi sina ziada, ya kwangu ni hayo kwa leo. Chao.